Good evening, good morning, good afternoon, wherever you are. Najua mnani watch. I like you my good fans. Eh? Nimependa nyinyi sana. Nyinyi ni watu wa maana sana kwa YouTube channel yangu. If you have not yet subscribed, kindly just with a quick reminder, bonyeza tu hiyo kengele. Usikose kusubscribe please. Don't forget to subscribe this YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Otherwise nikiendelea. Okay. Mambo imechacha, Kisungu imenenwa. Kwani Kisungu Umeendeni shule bwana. Endeni shule. Hata kama muendi shule, jaribu kuspeak English hata kama hujaenda shule na usome mavitabu. Itakusaidia. Na nisome ma dictionaries. Baba Steve ametoka Kisungu hapa, hadi nimetafuta ka dictionary sijaona. Sijui amecreate dictionary yake. Sijui amecreate dictionary zake ama hizo Kizungu ametoa Yugoslavia, California North huko America. Ama amezitoa Ohio. Eh? Eh. Okay. Mambo naona kama inaendelea vizuri. Nimekuwa busy for some 3 days but today naona kama napata nafuu kidogo. Naona hii case mali inaelekea, naona hii shamba inarudi. Sema ukweli, shamba inarudi. Na vile vile nilisema nakuja na amri za ndoa, bado naziandika. Now need to follow them properly. Na nimeshaandika tu mbili. Zile zile nilisema ukiwa umeoleka ama umeoa, hakikisha kama unaenda kulala na bibi yako ama kulala na bwana yako, hakikisha umeoga. Hakikisha umeoga. Number 2, hakikisha umebrush meno. Manake huko kwa kitanda mambo inaweza chacha. Mtu hataki kukiss. Na akigeuka huku unanuka hata unanuka kama nguruwe ambayo imetoka kwa nini? Kwa mchanga. Ukigeuka huku unanuka kama matako ya ng'ombe. So lazima tufuate amri za ndoa, na nitakuja nayo. Imebaki tu kidogo, imebaki kama 8 hivi, niziandike nizilete hapa na mtazisikiza. Ni vitu za serious, sio jokes, vitu za serious. Okay, nikiendelea, hii shamba imeuzwa na Margaret. Margaret ndio deal hapa, na Margaret walijuana na bibi ya yule mzee, na mzee hakuwa anajua. Mzee hakuwa anajua. That's the thing. Mzee was not aware ya kwamba shamba imeuzwa. Kusema kweli, hiyo matransfer yeye ndiye amefanya kwa ametransfer kwa Rose. Akadhani hizo vitu zitakuwa safe. Sasa hii shamba ikipatikana, Mama Kafue naye sioni kama yeye pia anaweza fanyiwa tu venye huyu mzee amefanyiwa. Sijui hizi vitu viandikwe kwa jina ya nani. Ziandikwe kwa jina ya nani? Kafue yule aelewane na baba yake. Mimi naona hizi hivi. Hizo documents ziende zibadilishwe. Because siwezi sema ati hizo document hiyo shamba ibaki kwa jina ya Mama Kafue. Hiyo naye is not a good idea. Hata kama zitabaki kwa jina ya Baba Kafue, hizo documents zichukuliwe, Mama Kafue achukue apeleke kwa bank. Na siseme aenda zifiche huko. Hata kama Mama Kafue ataandika kwa jina lake, which is not I think the right idea. Hizo documents zipelekwe kwa bank kule. Ukienda kuzichukua unaonekana wewe ndio ulizikujia. Lakini bila hivi, hii kesi nimefuatilia na bado nafuatilia hadi ile siku haki itapatikana hapa. Na mali inaelekea, naona kama Njagi is a no joke man. Kila mtu ako na venye anafanya kazi. Mimi cases zangu sijai chapa mtu by the way. Ni akili tu.
Akili tu ni akili. Kupeleka hivi unamuuliza hivi hadi ajipate amejifunga mwenyewe. Unaelewa? Sasa mimi naona hivi. Senior Dave, thank you for standing with the Njagi and Mama Kafue and families ya Baba Kafue. Hiyo ndio upendo tunataka, na Mungu azidi kukubariki sana. Mungu azidi kukuinua. Na Njagi, according to me, Njagi will give you problem. Maana yake atakuja hapa chape mtu, kumbe mtu ambaye alikuwa na kifafa. Ukimweka karibu atakupea problems. Hakuna agonge mtu, kumbe mtu ako na ugonjwa ya skin disease. Achape kuwe na ugonjwa ama fure. Atakupea shida. Just try to talk to him. Just try talking to him, eh? Apunguze hasira. Hata sisi ni wa police officer but we don't behave like that. Even though kuna wakati nafika unatoa viboko, unacharaza viboko, lakini that case is not right. It's not right to kuchapa au kupiga hao wazee. Na let me tell you one thing here, dunia. Don't try. Usijaribu kupigana na mtu ambaye ako na pesa, anaweza kufanyia vibaya sana. Ukuwe police officer, uwe DCI, ukuwe manager ya TCOs, ukuwe politician. Don't try to joke with someone who has money. Anaweza kufanyia maajabu. Huyu baba ako na pesa, huyu baba Steve anaweza amua atume hata wakora avamie Senior Dave, ama atume wakora uwe Njagi, anawalipa tu 10 10 10 10. Unadhani muda sasa venye watu wako na njaa sasa hii, tuchukue vijana 10 wamepewa 10K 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 10K, waenda vamie baba Steve, baba huyu Njagi, wanadhani waweze waua? Si wanaweza waua. Sasa hii case tunataka hii case tumalize na njia nyingine inastahili. Kila mtu apate nini? Apate haki yake. Lakini maviboko na sira italeta mambo mengi. Hata huyu chief maisha yake itaika hatarini. Maana baba Kafue, baba Steve anaweza fanya maovu hapa, anaweza fanya mambo mbaya sana hapa kwa hao watu wote. Juu ako na pesa. Man can do anything, let me tell you. Sasa muangalieni huyu vizuri. Mimi najaribu tu kuambia my good friend senior, usiweke Njagi karibu sana. Njagi atakuletea shida mingi sana. Usiweke yeye karibu sana. Mweke yeye, yani ushaiona umbo ambayo inangoja matumbo, anakaa mahali. Unajua huwezi chukua umbo alafu umwambie we linda hizi matumbo hapa, linda hizi, nitakuja nikupikie alafu nikupee ukule. Unaongea na umbwa hivyo, unamwambia umbwa yangu, umbwa anakuangalia. Sasa hii hapa, hizi matumbo usiguze, angalia narudi. Ama mwambia iye na hivyo, niangalie hizi ziko makondo zangu narudi. Utakuja utarudi upata amekula yote. What am I trying to say? Not all people are working professionally, not all. Chunga sana my good friend senior. Angalia Njagi vizuri sana. Wanaweza kupeleka mahali pabaya. That's what I wanted to say. Na Njagi amefanya kazi vizuri, sisi sema amefanya kazi mbaya because he need justice, lakini kuchapa chapa wazee hiyo ni laana. That's the only thing I can say here. May God bless you. Continue subscribing my YouTube channel so that anytime I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Bye bye, and let's meet to the next episode.